Unaniogopa? Si unanipenda? Sasa nimekuahidi nitakusaidia kwa kila kitu. Kwa kila tatizo ambalo litakukuta nitakusaidia. Si unajua nakupenda. Lakini yaani nijifiche nyuma ya hayo matatizo nikiwa nakusaidia. Nataka nikusaidie kwa kutumia sura ya mtu mwingine, lakini nitakuwa mimi. Unashangaa nini sasa?
Yaani kwamba raundi hii utanisaidia mimi kupitia sura ya mtu mwingine alafu na mwili wa mtu mwingine?
Ndio.
Sio sura hiyo. Ah, baby utawezaje sasa?
Nitaweza, lakini nitakuwa ni mimi. Nikuonyeshe.
Nionyeshe. Haya, tulia.
Si ulisema hutaniogopa?
Ndio nilisema sitakuogopa, lakini the way ulivyobadilika ghafla we, nimeogopa.
Usiogope. Mimi ni yule yule, japokuwa nimebadilisha muonekano. Nimeamua kubadilika hivi kutokana na maisha yako kukulinda wewe. Unajua kuna maadui wengi wanakuwinda. Kwa hiyo nimeamua kuwa hivi ili nikulinde. Nitakulinda kwa chochote kile kitakachokukaribia. Sitokiruhusu kikudhuru.
Chochote kile, hata sisimizi.
Ndiyo.
Eh. Asante, lakini wewe wa saizi ni mzuri.
Hata wewe ni mzuri.
Ah, kweli.
Handsome boy wa maana.
Ah, mimi handsome. Mimi ni mzuri. Hivi mimi ni mzuri mpaka ndani ya mwili?
Ndiyo.
Hivi nyie mpaka ndani ya mwili mnaonaga?
Ndiyo tunaona.
Vipi moyo wangu umekaa una watu wangapi?
Sio sasa hivi.
Kielele chako kitakuponza. Kuanzia leo usipende kufuatilia mapenzi ya watu, la sivyo damu yako itakuwa halali yangu.
Kauna pepo yungima.
Tumilase.
Ai dumilase, lase, lase, lase.
Ulihisi ya kwamba sitaweza kukuona eh? Si ndio? Hii dunia ni ya wanadamu na kuamuru rudi katika falme zetu.
Najua unazijua sera zangu, zitawaumiza wengi. Na kuamuru tena, rudi katika falme zetu. Mkuu anakuhitaji.
Vipi wifi? Mbona kama bado umenuna jamani?
Hamna wifi, niko sawa.
Kweli.
Ndio.
Mko sawa kweli kani?
Ah, sister, sisi tuko sawa na mpaka umeona jana nyumbani amelala na ameamkia leo asubuhi na anaonekana kama ana furaha zote, na mpaka tumekutana hapa wote tuko sawa.
Sawa. Mimi nikiona mko sawa najisikia raha kweli. Yaani kiukweli ile mambo yenu ya maugomvi ugomvi ya kila siku mimi siyapendi. Alafu hata sio jambo zuri kabisa. Kwa hiyo kama kweli mmeamua kubaki kwenye mahusiano, naomba kweli muwe serious. Achaneni haya maugomvi ugomvi yenu ya kila siku. Sawa hivi?
Sawa wifi, ndio mwambie Kani abadilike.
Wewe naye ameshaisha, wewe naye uchelewi kitu kidogo tu unaanza kukishikilia. Sister bana, mimi naomba tufanye vile tulivyoongea, kwa sababu leo ni siku yangu ya furaha na pia nategemea mazuri kutoka kwako. So sister, nakutegemea bana.
Yaani kama kweli mmeamua wadogo zangu kukaa kwenye mahusiano kweli, hebu elewaneni. Sawa? Wifi.
Abe.
Mimi na Kani tulikaa tukaongea, tumependezewa kwamba mfunge ndoa.
Ha! Kweli wifi? Siamini. Maana ni jambo ambalo nilikuwa nalisubiri miaka mingi na siku zote nilikuwa natamani isitokee siku kama ya leo.
Kweli?
Kweli kabisa wifi.
Sasa Kani,
Kama nilivyokuambia toka siku ile, nafikiri unaelewa. Mimi niko tayari kukulinda kwa kila kitu. Kuna wakuu wametumwa kuja hapa duniani kukutafuta. Ila mimi nilikuwa nakuomba usiwe na wasiwasi. Usiogope. Ukikutana na watu wote ambao huwajui, usiwape ushirikiano. Kuwa bize na mambo yako. Mimi nitakulinda, nitakujali. Kila kitu unachotaka niko tayari kukufanyia. Kuwa makini tu.
Inamaanisha mimi hapa hakuwa atanitoa roho, ndawafuata huko kuzimu. Na unajua kabisa mimi mtoto wa mwisho nategemewa na familia yangu. Pengo langu nani ataliziba? Pia mimi nasali TAG, mimi ndo naanzisha kwaya kanisani step. Mimi naomba tuachane tu, asije akanifuata mimi.
Unahisi ukiachana na mimi utakuwa salama zaidi? Hauwezi kuwa salama.
Naam.
kama mtu mwenyewe naona tayari kwa bashasha hili, tayari mke tunaye mdogo wangu. Kwa hiyo nadhani jambo ambalo limebaki ni wewe sasa kwenda kukutana na wazazi wake na familia na kila kitu. Fanya zile prosesi zote ambazo tumezungumza za ndoa ili tujue tunafanyaje, si ndio?
Ya sister, kwanza nikushukuru sana dada yangu, na furaha pia, sikutegemea kwamba ile swala ungelichukulia serious hivi, lakini pia nipende kumwambia mpenzi wangu kwamba mpaka sister anaongea hili swala ina maana yuko serious, na wewe naomba utulize akili, tulia mama, mimi ni wa kwako, sawa? Tujenge life, tujenge maisha, mambo mengine yaende. Sister, mimi sina mengi ya kusema, ila nitashughulikia yale ambayo umenipa, ila mengi zaidi nitakuachia wewe dadangu, kwa sababu wewe ndo furaha yangu, wewe ndo kila kitu kwangu, kwa kila kitu juu yako.
Mimi sioni kama kuna tatizo lolote. Basi sasa naona hapa kilichobakia ni hicho tu. Tuende tukafuate taratibu zote tujue. Nadhani hakutakuwa na ugumu wote katika hili swala, si ndio?
Yeah, wifi, hamna ugumu wote. Sababu kuna mjomba wangu anakaa pale Tandika. Natumaini hata nikimwambia hata yeye atafurahi kwa sababu ni jambo ambalo alikuwa anatarajia lije kutokea kwa binti yake. Alafu leo yeye anakuja kulisikia, lazima atafurahi. Mimi mwenyewe nimefurahi sana.
Mimi nipo tayari kukulinda.
Hawawezi kufanya kitu chochote aliyekuwa mimi nipo hapa duniani.
Haina shida. Lakini si unanipenda? Aya, leo nataka nikale chips yai.
Shoga yangu, hebu nipe siri ya mafanikio, maana umeng'ara sasa hivi.
Shoga yangu, sina mafanikio, si kani shemeji yako.
Sasa Kani, wakati Kani unaye kila siku, imekuwaje tena Kani sasa hivi?
Shoga yangu Kani huyo huyo unamjua wewe, anataka kunioa na dada yake. Yeye mwenyewe tulikaa kikao tukapitishwa.
Kani huyu huyu mtoto wa kishua.
Kani huyo huyo unamjua wewe.
Hongera mama. Lakini ndugu yangu, hebu kuwa makini, sije ikawa anakuragai tu, maana Kani na dada yake hawa.
Aniragai na wakati wameniahidi siku mbili tatu navalishwa pete. Kumbe vilitokea vivarangati varangati, sema ndo kupata muda kuja kwako sikukuhadisia. Tokea hapa tukakaa kikao, tulivyoyasolve tukamaliza. Kumbe wenyewe sijui wakawa wameshapangaga huko nyuma kwamba inatakiwa ndoa ipite. Dada yake akasema kwamba vika, akamwambia pale Kani mbele yangu, achukue muoe huyu binti, achukue muoe, yani siku mbili tatu pete ya uchumba avae.
Wewe tena sijui hata huyo Kani anakupa nini, maana ila hongera.
Mapenzi tu shoga yangu. Ehe, vipi na wewe kuhusu shemeji yangu? Na sikusikisikie sasa hivi.
Yaani mimi ndo hata sielewi. Yaani nahisi ndo nitakalishwa humo ndani nizoeleke tuzoeane tena tena. Maana ninavyoitaka hiyo ndoa na inanikimbia.
Hamna bwana shoga yangu. Si unajua mipango ya Mungu, muda ukifika atakuwa tu sawa. Si unaona hata mimi mwenyewe nilisota hapo nyuma, si unakumbuka kipindi kile?
Yaani huyo mwanaume ninavyomwambia kila siku naitaka ndoa, lakini huyo mwanaume hata hana habari. Sijui.
Hamna, atakuoa.
Haya bwana, kwa tujiandae na mambo ya harusi.
Wewe jiandae shoga yangu, jiandae kushona kama ni sare, kama ni vijora, wewe tu hapo.
Ila shoga yangu usijali. Hiyo siku ya ndoa yako mimi nakwambia nitakuja na ile dola ya mazawadi. Tunamjua tena mama shughuli.
Kama ninavyokujua, ushone tu hapo vijora, sare, upendeze wake.
Nakwambia iye tena kijora cha nini naenda kukata kitambaa. Sinajua mashamshamu yangu, yani sitakwambia nakuja na zawadi ukumbi wote wangu kama naolewa mie.
Ninapokujua. Haya, tuombe uzima.
Sister, dada. Samahani mama. Naweza nikakufahamu hata jina kama utojali. Lakini okay fine, sawa. Naomba unisaidie tena namba yako. Tunawasiliana, tunachikiana. Listen, usikasirike. Mbona hivi mtu mzima unakasirika sana hivyo? Hutaki kuwa na makasiriko. Mbona unakasirikaje? Chukua hata supu nini? So, nisaidie basi hata namba yako. So nani? Nani sasa? Okay, poa, bye.
Bye.
Okay.